Uwanja wa Stade de Benjamin Mkapa. Ukitazama nyuma yangu tunaona mashabiki wa klabu ya Young Africans bado wako moto kwa kweli, na bado furaha inaendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa Stadium. Hii leo ni kilele cha mwananchi, maanake jana tumemshuhudia mnyama Simba akifanya shughuli yake jana hapa. Hii leo mwananchi anafanya kazi yake ipasavyo. Nipo na mashabiki alikata kutazama, ni msafara ambao unaelekea katika uwanja wa Stade de Benjamin Mkapa Stadium. No, na ukiangalia nyuma yangu na mashabiki alikadhalika wa klabu ya Young Africans wako moto kwa kweli. Watoto maoni yako kuelekea mchezo. Mzee vipi?
Salama kwema, sio mbaya.
Kama unaishaji power kwa kweli.
Ni sawa.
Unasemaje kuelekea mchezo huu?
Leo ni maadhimisho ya siku ya wananchi. Yanga African leo tumemaliza wiki ya wananchi. Watu wamezindua Mbagala, tukatoa damu, tukapita hospitali ya Mnazi ya samani kazini kwangu, hospitali ya Temeke. Jana juzi ilikuwa dua, jana vijana wakafanya jogging, wakala supu, sawa. Kwa leo ni maadhimisho ya siku ya wananchi, sawa. Tuko vizuri. Haya, niulize swali lingine.
Jina lako ni nani mzee?
Naitwa Mzee Ali Salim Bomba.
Ali Salim Bomba.
Na.
Huyo ni mzee Ali Salim Bomba ambaye katoa takwimu katika mchezo huu wa leo. Anafurahia sana, jana kaumwaga supu kweli kweli. Huyo ni shabiki wa kwanza. Tukatazame shabiki wa pili ana haya kusema kuelekea mchezo huo wa klabu ya Young Africans. Sema mambo.
Safi, niko poa.
Ujambo? Unaona tabasamu kweli kweli. Sio umempiga uzi wa Jangwani hapa.
Jamani, nitanunua so muda, nitanunua.
Utamnunulia.
Nitamnunulia hivi karibuni tu nitamnunulia.
Utamnunulia. Jina la shemeji apendeze.
Atapendeza muda sio mrefu.
Yanga kweli.
Tunaelekea hapa. Yanga
Yanga kweli Yanga.
Damdam. Ndio damdam.
Sogea.
Kweli damdam.
Yanga. Mbona huzuni sasa?
Jamani, nitanunua so muda, so mambo hajakata.
Hebu niambie ni mchezaji gani ambaye anakuta na kumtazama siku ya leo?
Jamani, Pacome.
Pacome. Ambao upaka huyo ni shabiki mwanadada kwa ana enjoy kwa kweli. Kwa katika klabu ya Young Africans mchezaji kama na kumshuhudia siku ya leo anafurahia ni Pacome Zouzoua. Huyo ni shabiki wa pili, tunaona kumtazama shabiki wa tatu. Ana mengi ya kusema kwa hii ni siku ya mwananchi. Mimi ni Tyson Winga Machari kwa jina Kibrazil ambao niko hapa katika uwanja Stade Benjamin Mkapa Stadium. Huyo ni shabiki wa Young Africans. Bado tupo hapa katika uwanja wa Stade Benjamin Mkapa Stadium. Tunafurahi kwa kweli. Na enjoy kwa kweli kwa ndani ya Stade Benjamin Mkapa Stadium. Naam. Kaka vipi?
Safi safi, mambo shwari baba.
Uko shwari? Unaona kwa mzuka kweli kweli.
Mzuka kweli kweli mwanangu.
Unaelekeaje mchezo, unasemaje kuelekea mchezo huu wa siku ya mwananchi?
Mchezo wa siku ya mwananchi leo mtu anakufa 3 au 4.
Unampa salamu.
Nawapa salamu tarehe 8, salamu hizo kama sio 5 6.
Amsa.
Hamsa hamsa bin Batan.
Amsa Merudia.
Hamsa guria mwanangu.
Niambie jina lako unaitwa nani? Unaitwa nani jina lako?
Jina langu naitwa Ibrahim Patrick Kirika.
Ibrahim Patrick Kidika.
Kirika mwananchi.
Niambie mchezaji gani ambaye unamvutia siku ya leo kumtazama katika uwanja wa Stade Benjamin Mkapa Stadium?
Kwa siku ya leo au
Siku ya leo mchezaji gani kumtazama?
siku ya leo mchezaji ananivutia sana mimi ni Pacome Zouzoua, profesa wa mpira.
Pacome. Profesa.
Profesa wa mpira.
Huyo ni mshabiki wa pili wa klabu ya Yanga Afrika, anasema ni Pacome Zouzoua kwa kweli ambaye anaenda kumtazama siku ya leo katika uwanja wa Stadio the Benjamin Mkapa. Sasa tuko kwa msafara ambao unaelekea katika uwanja wa Stadio the Benjamin Mkapa. Ukitazama kweli mashabiki wa klabu ya Young Africans wameshine kwa kweli na wamependeza kweli kweli kuelekea siku yao ya mwananchi. Bado tupo hapa. Brother vipi? Naona uko mzuka kweli kweli.
Niko vizuri mno. Hili ni pati la kitaifa.
Hii ni pato la kitaifa.
Pati la kitaifa hili baba.
Jana wenzenu wameunja rekodi kabisa. Mdagama shamaliza kila kitu.
Kwa kawaida nyumbani kurudi huwa anatangulia mama, baba anafuata baadaye.
Unamwambia nini?
Mimi nawaambia leo ni pati la kitaifa. Watu wakae wa enjoy soka. Yaani leo sisi ndio tumekuja kufundisha mpira.
Moja mchukua mwenzako uje naye.
Majukumu.
Majukumu ya kazi.
Majukumu ya kazi.
Na Yanga.
Na Yanga, Yanga.
Na njoo kweli.
Hatari mno, hatari mno.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia siku ya leo katika uwanja wa Stadio de Benjamin Mkapa Stadium?
Ukisema mchezaji gani ndani ya kikosi cha timu ya Yanga utakuwa
Yule mchezaji ambaye unamvutia kwa amekutoa nyumbani kindaki kindaki na kutazama kindaki kindaki.
nisikilize mwandishi. Ukisema mchezaji gani ambaye anakuvutia ndani ya Yanga utakuwa unakosea. Timu nzima yote iko bora. Kila mchezaji yuko bora. Nani utambagua? Una Aziz Ki, una Pacome, una Yao Yao, una Kibabage, una Diarra, una Aucho. Sasa nini tena? Babu Kaju. Wote wote bora.
Jana umemshuhudia mwenzako akitambulisha Mashine za kazi.
Nachoweza nikasema tukiacha ushabiki na nini, wanatakiwa watengeneze timu. Wanatakiwa watengeneze timu kwa timu ile ambayo imecheza jana, kwa namna wanavyocheza jana, labda tuseme kwa sababu ndio ilikuwa mechi yao kubwa ya wanaanza, lakini kama ni mpira ndio timu yao ile, watakuwa kutengeneza, kwa sababu mashindano ambayo unaenda kukabiliana nayo ni mengi, lakini ukiangalia unakuta kuna makosa mengi sana ambayo bado wachezaji wanafanya.
Shukrani. Sasa mtazamaji, tupo hapa katika msafara kuelekea katika uwanja wa The Benjamin Mkapa Stadium. Umependeza kwa kweli, umeshani kwa kweli. Hawa ni wakina dada ambao wanaelekea katika uwanja wa Stadium, mashabiki wa klabu ya Young Africans. Ukitazama unaweza kudhani labda ni kitu kinaendelea, lakini ni Young Africans wako moto kwa kweli. Sasa naona piga buruzela tu kwa moto kwa kweli.
Bwana vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Kwa shwari?
Niko poa.
Kwa moto?
Niko moto fire fire.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Rahim Salum Rashidi. Rahim Salum Rashidi, jina la mtaani naitwa Msakanoti.
Mechi ya leo unaionaje?
Bwana, mechi ya leo sisi kwetu ni simple sana kwa sababu kikosi cha Yanga ni kipana kuliko hicho cha wenzetu. Alafu tuko confidence.
Jana wamshuhudia mwenzenu wameshusha mashine.
Bwana, wale walianza kwenda kwenye pre-season ya kujificha. Wanachukua timu za daraja la chini, au sio bwana? Wanasema wamezifunga. Sasa jana ile ndio tumeiona Simba halisi kwamba hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Au muogope Chazi wa?
Bwana, tuna vikosi viwili sisi. Vimekamilika. Au sio bwana? Au nikutajie kikosi? Unataka nikutajie?
Taja kosi.
Tuna namba 1 Diara. Diara hatuwezi kumtoa kwa sababu yeye ndo anadaka kila kitu. Au sio bwana? Namba 2 namweka Yao Kouassi. Yao Kouassi yule mzee wa Matege yule. Tatu namweka huyu ni usajili mpya Chadrack Boka. Baada ya Lomalisa nimemleta Chadrack Boka. Au sio bwana? Chadrack Boka, au sio bwana? Namba 4 nampa Dickson Job. Namba 5 Babaka. Namba 6 Alidi Aucho. Namba 7 nampa Pacome. Namba 8 nampa Max Nzengeli. 9 nampa namba ya Mayele yule mtoto wa mfalme Prince Dube. 10 Aziz Ki. 11 11 najua unamjua. Ana C3. Ana C3. Anaitwa, unajua kule kwa wenzetu walikuwa wana mchezaji anaitwa Chama. Chama kuna vyama vingi, kuna CCM, kuna Chadema. Sisi tuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama ndo anacheza namba 11. Sasa hicho kikosi mfano anatokaje kwa mfano?
Mbona si kumsikia umemtaja John Otos Baleke?
Baleke ni sabu. Baleke ni sabu. Hicho kikosi nilichokuwekea ndio first 11. Wanafanya mambo. Baada ya kuchoka kidogo tunaingiza wengine kwa sababu tuna vikosi viwili.
Hiyo ni salamu ya tarehe 8 hiyo.
Salamu ya tarehe. Alafu mimi nakwambia hivi. Sisi waga tunaenda na tarehe. Tarehe 5 tulimpiga 5. Tarehe 8 tunaenda 8. Ndio hivyo.
Hatari.
Hatari hatari. Mimi naitwa Rahim Salum Rashidi.
Rahim bana akatambulisha kikosi chake ambacho na kucheza katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa Stadium. Hii ni Stone TV live, tuko hapa katika uwanja wa Estadio de Benjamin. Wakati mwingine endelea kuona sana kwamba tena tupo hapa tumetia kambi kwa ajili yako kuletea update na matukio za mchezo hapa katika uwanja wa Estadio. Sawa basi kama katika social network zetu tunapatikana Stone TV.co.tz, bila kusubscribe, una